Happy New Year 2025 wapenzi watazamaji. Nikope zako dakika chache niwafahamishe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ninakutakia mwaka mpya ulio na fanaka tele. Huenda ikawa kwamba ni dalili ambazo Mwenyezi Mungu anaonyesha kuporomoka kwa utawala wa Rais William Ruto. Sio vizuri kuzungumzia jina la Mwenyezi Mungu kwa mambo na siasa, lakini niruhusu tu kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyo, huenda ikawa kwamba Mwenyezi Mungu anamchapa William Ruto kiboko. Kwa sababu gani? William Ruto alitumia makanisa, alitumia jukwaa la kanisa, pulpit, akaingia uongozini. Akaahidi mambo mengi kanisani kwenye madhabahu, lakini yale yote ambayo aliweza kuahidi kanisani, wewe umeona akifanya hata moja? So tukisema kwamba huenda Mwenyezi Mungu hata yeye ameweza kughadhabika, anamcharaza William Ruto kiboko, anamuonyesha William Ruto dalili za uongozi wake kuporomoka, sijaweza kukosea wapenzi watazamaji. Ninamaanisha nini? Vijana wa Gen Z wameahidi kuandamana siku ya Jumatatu tarehe 30 Disemba mwaka 2024. Vijana hawa wanasema kwamba wamechoka. Mnamo siku ya Jumamosi na Jumapili tarehe 28 na 29 mtawalia Disemba mwaka 2024, vijana wa Gen Z waliweza kufanya mazoezi, kwa lugha ya Kimombo inaitwa rehearsal, kwa minajili ya maandamano ya siku ya Jumatatu. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kufanya vijana wa Gen Z kusema kwamba bado hawajaweza kutosheka na maandamano, na hivyo basi wanasema kwamba Jumatatu wapatane kwa barabara na Bwana Kasongo? Angalia rehearsal ambayo walikuwa wanafanya jijini Nairobi.
Waambia hapa niko mbaya. Hapa niko mbaya. Hawa wanatoka Githurai.
Nje ni mbaya.
Inatoka Githurai.
Wanafaa kusikiza
Wanaenda, wacha niwaonyeshe wanaenda town.
Hebu kwanza mulika hapa. Mulika hapa.
Ehe. Team Gen Z. Team Gen
Tunatoa ilani kwa viongozi wote wa taifa hili, vituo vyote vya polisi na Inspector General wa polisi kwamba Jumatatu ijayo, kama mbaya mbaya, tumeamua kwamba tutarudi kwenye barabara, kwa sababu lugha ambayo mnaelewa ni lugha ya barabara, lugha ya maandamano.
We join all patriotic Kenyans in calling for nationwide protests on Monday, the 30th of December, 2024, to demand for justice and accountability. The streets are indeed calling.
It's not only in Nairobi. We are going to call for the protest in all 47 counties. And we can even include the 48th county, which is the diaspora, to ensure that we go out there to speak for our fellow comrades, to ensure that the abductions, they end.
We call upon all Kenyans to come in their large numbers Monday next week so that we can finish the unfinished business of demanding for total change and political accountability.
Dear comrades, there is a demonstration on the 30th of December 2024 all over the country, mainly at the Nairobi CBD. Please, fellow Kenyans, I urge you, I mean, I got this message very late, but I urge you, my fellow Kenyans, please let us come out in large numbers. Let us come out with full solidarity. Let us come out with our hearts and souls. Let us come out and send a message to the entire world, to the global, that Kenyans are being betrayed day in, day out. Kenyans are coming out in peace, Mr. Ruto. And we want to go back to our houses. If so it is to be, then let it be. We go back in peace, not in pieces.
You know, ladies and gentlemen, ukiona Gen Z's wamesema kwamba watarudi kwa barabara ni kwa sababu wameweza kuchoka ni utawala wa Bwana Ruto. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele. Katika post ambayo ama katika post ambazo zinazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, vijana hao wanasema kwamba Occupy Kenya, Wakenya tumechoka, citizens rise against abductions by Ruto Kasongo, end abductions Kenya, Ruto must go. Monday, December 30th, dress code revolutionary. Carry kibango, placard, kitambaa na maji. Meet up everywhere. We will assemble to demand the unconstitutional release of our comrades from William Ruto's illegitimate government. Wakasema kwamba free Bernard Kavuli, free Kibet Bull, free Bill Mwangi, free Peter Muteti. So sababu ambayo imeweza kuwachochea hao vijana wanataka kuandamana siku ya Jumatatu na umeweza kuona rehearsal, ni kwa sababu wanasema William Ruto anaendeleza utekaji nyara. Siku ya Ijumaa tuliweza kuona maandamano upande wa Embu, na wananchi wa Embu waliweza kupeana makataa ya masaa 24. Kufika Jumamosi, Bill Mwangi hakukuwa ameachiliwa, ishara kwamba Jumatatu bado mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji bado anawaongoza wananchi upande wa Embu kuandamana. Bado Wakenya na wao wamesema kwamba watasimama imara, watasimama wima na kutetea haki za Wakenya wale ambao waliweza kutekwa nyara. Badala ya taifa letu kuweza kupiga hatua, wapenzi watazamaji, tusonge mbele. Sasa hivi tunapaswa kuweza kuangalia ni miradi gani ambayo wananchi wanapaswa kupewa. William Ruto anarejesha taifa la Kenya nyuma. Unajua, ninakumbuka kipindi kimoja Uhuru Kenyatta, japo ameweza kuingia kwa serikali, kipindi kimoja Uhuru Kenyatta aliweza kusimama na akasema kwamba kipindi ambapo Kenya inasonga mbele, viongozi wanasogeza taifa mbele, William Ruto yeye anakimbia kwenda nyuma. Do you remember Uhuru Kenyatta akisema kwamba badala ya William Ruto kukimbia kwenda mbele kuchukua taifa la Kenya mbele, yeye anakimbia kwenda nyuma? Yale ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuyasema, japo sasa hivi yuko kwa serikali, ndio yanazidi kutendeka. President wetu Rais William Ruto anakimbiza taifa la Kenya kwenda nyuma. Kwenda nyuma kivipi, wapenzi watazamaji? Kipindi cha Moi haukukuwa unazungumza kuhusu serikali ambayo ilikuwa mamlakani. Hauwezi kusema serikali na wanyanyasa wananchi. Kitu ambacho wananchi walikuwa wanazungumza na wanaruhusiwa ni kupiga magoti kumwabudu Moi wakisema mtukufu rais. Hapo ndipo William Ruto anataka kuturejesha. Wakenya hawana uhuru wa kucriticize serikali. Kama Rais Ruto anataka kuunda taifa lake, si aunde taifa lake, aweke maaskari wake. Lakini katika taifa letu la Kenya, katiba ya mwaka 2010 inasema kwamba Wakenya waketi chini, wakiona mahala ambapo serikali haijaweza kufanya vizuri, wapige serikali msasa, ndiposa tuweze kupata maendeleo. Without criticism, Viongozi wataenda waketi chini waache kutufanyia kazi. Lakini when you criticize the leaders viongozi wanaamka, wanasema kwamba nisipofanya kazi sitapigiwa kura tena. Unapata kwamba kiongozi ameamua kwenda kufanya kazi. Lakini sasa serikali ambayo iko mamlakani ya Rais William Ruto, ukijaribu kuipiga msasa, wewe ni adui. Ukijaribu kuwaambia ukweli, unapaswa ama unakujiwa na Subaru. That is illegal. Does it mean that President Ruto kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani, because ninakumbuka Uhuru Kenyatta alimpea nakala ya katiba. Hii ni notebook yangu, msije mkashangaa. Hii ni notebook ambayo unajua mwanahabari lazima akuwe na notebook ya kuandika vitu kidogo kidogo. So kipindi ambapo Rais William Ruto aliweza kupewa katiba, nakala ya katiba, does it mean that alienda akaiweka ile katiba kwa draw ya kiti? Unajua venye nimeketi hapa hivi kuna draw. Alienda akaiweka kwa draw ya kiti. Hakufungua ile katiba aweze kusoma. Kuna kipengele ambacho kinasema kwamba wananchi wako na uhuru wa kupiga serikali msasa. Inaonekana kwamba alienda akaiweka ile katiba chini, akaamua kujiundia katiba yake. Katiba yake maybe ambayo inasema kwamba Mkenya akipiga serikali msasa aendewe. Mkenya akitaka maendeleo kutoka kwa serikali aendewe. Mkenya akitaka abduction ziweze kuisha aendewe. Mkenya akikataa viongozi wa political class against kukuja pamoja kuwatesa wananchi aendewe. Vijana hawana sauti. Vijana wakijaribu kukuja pamoja, William Ruto ana wanunua wengine. Kitu ambacho William Ruto anasikia peke yake ni maandamano. Na ndio haya vijana wa Gen Z wamesema kwamba Jumatatu watakuwa wanaandamana. Number one, wakitaka wapendwa wao ambao waliweza kutiwa mbaroni, Peter Mteti, Mwangi, Kavuli, waweze kuachiliwa na serikali. Bwana Kibet, mchora vibonzo, aweze kuachiliwa na serikali. Do you support the Gen Z's protest? We must put pressure into William Ruto's regime so that they can release those abducted Gen Zs. Because familia zao zinazidi kuteseka jamani. Niliona mama ya Kibet ameweza kulazwa hospitalini, pressure iliweza kupanda, mpigo wa moyo uliweza kupanda, watoto wake wawili wamekamatwa. Uchungu wa mwana ajuae ni mzazi. Uchungu wa mwana ajuae ni mzazi. Yule mzazi alishtuka kwa sababu hapa nchini pamekuwepo na visa, mwananchi anakamatwa, anatekwa nyara na serikali, maybe anapatikana akiwa hai ama akiwa amefariki. So mzazi akaingiwa na uchungu, stress zimeweza kumpanda, akapatikana hospitalini. Suluhisho peke yake ambalo litaweza kuleta mabadiliko katika taifa letu la Kenya ni kukuja pamoja, tukatae utawala mbovu. We are not against President Ruto. We are against his bad administrative, his bad governance, his bad regime. Do you support Gen Z's protest? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.